Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako linakuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2026, sisi ni familia, tuko Mbande Kisewe. Hawa na wenyewe wameshiriki msimu wa nne wa Masoko Cup mwaka huu, na slogan yetu kama kawaida ni sisi ni familia. Ukicheki kushoto kulia, watu wako na harakati zao, soko ni kubwa, kila kitu kinapatikana hapa, lakini tunataka tusikie mbwembwe kidogo kuhusiana na ushiriki wao wa Masoko Cup mwaka huu 2026. Kila mtu anapiga kazi, watu wanatafuta pesa na mambo mengine yanaendelea. Tumepokelewa na mwenyekiti wa Kisewe, ni mtu wa maana kabisa, mtu wa protokali, lakini jezi sasa. Mwenyekiti vipi?
Safi hali.
Uko salama?
Safi.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, waalaikum.
Bana, umenilia uzi huu kabisa huu.
Nimekuvalia uzi.
Eh bana.
Hamasa nyingi, mambo mazuri na nchi yetu hii.
Tuko msimu wa nne mwaka huu wa Masoko Cup, si ndio? Na tunafurahi, sisi ni familia. Familia yetu namba moja ni Mbande Kisewe. Hii ndio familia namba moja Wanajua hilo kwamba hatuwezi bila Mbande Kisewe.
kabisa kabisa. Wanajua. Ndio maana tukasema tunakuwa mwisho mwisho hivi na umetuona taratibu tunaenda, kwa sababu kama kawaida yetu tunasubutu na tunaweza Wambatho Market ndani ya soko letu la Mbande Kisewe.
Bana, sasa mwenyekiti, kwa ufupi kidogo hapa tunafungua, tunaelekea kule kwenye hamasa, si ndio?
Sawa.
Bana, sisi tunaelekea na mwenyekiti kwenye hamasa, tukazungumze na watu tujue msimu huu unakuwaje na nini ambacho tunashuhudia. Tuko na Kim Magawa.
Uko ndani ndani wanangu wa Tabata, umo ndani.
Unatakiwa kukumbuka, ukikosa hii utabaki kusimulia. Ukijiunga unakuwa sehemu ya historia. Masoko Cup 2026. Sisi ni familia.
Twende Masoko, twende Masoko.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 alikupa introduction kidogo kwamba bana, huu msimu ni wa familia. Wote unaona hawa ni familia ya Masoko Cup mwaka huu, na ambacho tunakizungumza hapa ni kuhusiana na ushiriki wa Mbande Kisewe kwenye Masoko Cup 2026. Mimi naitwa Vance na tu niko na semaji Juma Abdulrahman kwenye moja na mbili kwa bwana Kim. Hapa tunazungumza kidogo kuhusiana na football na ni kuhusiana na tournament ya Masoko Cup mwaka huu 2026. Tupo live Channel 10, Channel 10 Plus pamoja na Magic FM. Sisi tuna represent familia kubwa sana ya masoko yote makubwa Dar es Salaam.
Ndio.
Niambie mwanangu, Ilala walisema nikifika Mbande Kisewe nimwambie yule jamaa anayeropoka ropoka yule kwamba Ilala wametimba tena.
Mimi kama msemaji wa timu ya Kisewe Market hatuogopi mtu yoyote, awe Ilala, awe sui Shekilango, awe sui nani, sisi hatuogopi, awe Temeke, sisi hatuogopi timu yoyote ya soko, timu ya soko lolote lile, sisi huwa hatuogopi.
awe Temeke Stereo, Bana, Mbagala rangi tatu wameniambia hamtavuka pale. Yaani mkienda kwenye mpira pale wameweka mambo pale, kuna mabomu pale, panaitwa Hamuzi. Hamvuki pale.
Sisi ni kama Irani. Tuna vyombo vya kuzuia kitu cha aina yoyote kitakachokuja. Tuna vyombo, tutavuka sehemu yoyote ile, iwe baharini, iwe nchi kavu, iwe kwenye maji, iwe angani, tutavuka kwa vyote vile.
Pale popote
chochote tutakachohitaji sisi, kwa sababu soko hili lina wazee na wazee tunao. Washatuambia vijana wetu, acheni wasiwasi, acheni hofu, mambo yote sisi hayo yote ambao watakaoyafanya sisi tuna uwezo wa kuyategua. Kwa hatuogopi dudu wala mende. Sisi tupo kamiligado kwa kitu chochote kile. Yaani hata uweke mitego aina gani, sisi pale tutaitegua na tutapita rangi tatu na tutaenda kwenye mechi, tutacheza na tutashinda. Hatuogopi kitu cha aina yoyote.
Mungu yupo upande wetu safari hii.
Bana mzee vipi?
Hamna tabu.
Wakuita mzee nani wewe?
Mimi naitwa Mzee Ligogi.
Taarifa ambayo nimepewa na Mbagala rangi tatu pamoja na Mbagala nyingine hizi, kuna Mbagala mbili pale zimeingia pale kizuiani pale. Wale jamaa wamesema hamtakatiza pale.
Ah, hiyo maneno ya mdomo tu hayo. Sisi tunapita kama umeme pale. Hatuna tabu. Na
Kiburi ni nini? Kiburi mnakipata wapi?
mpira tunaujua, mpira tunaujua, mpira unaonekana uwanjani. Hamna tatizo, tutapambana nao, tutafika tu. Mwaka huu tumezamilia kuchukua kombe hili.
Mimi ngoja jamani wafuate mmoja mmoja. Vipi?
Fresh na kwa captain hapa wa vijana wa timu wa sokoni hapa.
Wewe ndo kapteni? Unaniambiaje kuhusu msimu huu
Tumejiandaa msimu huu, tuna hamasa. Weekend hii tuna game kati ya sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wauza nyanya hapa na wauza nazi. Kwa hiyo ni dabi moja hapo, kajiandaa, ni chachu ya kuelekea katika ligi hiyo.
ya Masoko Cup?
Ya, nadhani
Bana, masoko makubwa yote, mwenyekiti naye atatusaidia. Feri walisema soko haliwezi kujengwa na mbao mbao, halina mirunda. Nafikiri ushaiona hiyo.
ni sahihi, ni kweli nimeiona hiyo clip nimeiona. Lakini sasa niseme tu neno moja kwamba mpira siku zote unachezwa uwanjani, mpira sio maneno mengi, ushaelewa? Na sisi tukopo kama watu wa football waga tuongeagi sana, mpira unajionesha, mpira unachezwa kwenye njia. Kwa hiyo mimi nahamasisha watu wafike kwa wingi na waweze ambao watakuwa wanahudhuria wahudhurie basi katika maeneo, na ambao watakuwa wanaangalia kupitia television waangalie kwa wingi, kwa sababu msimu huu tunataka tuoneshe kitu cha tofauti katika soko la Mbande, tuoneshe kwamba mpira unaunganisha vitu vingi tofauti. Ndio.
Bana, unajua kuongea vizuri kwamba mpira unaunganisha vitu vingi sana hapa. Mimi naanza na nane? Mzee wangu, wakati unaandika hiyo hiyo najua mali inaenda kwa mteja hiyo.
Hii mali inaenda kwa mteja.
Mambo vipi?
Ah, safi, habari ya leo.
Bana, unapiga biashara ya nyanya hapa.
Napiga biashara ya nyanya.
Vipi kuhusu mpira hapa?
Mpira unaendelea vizuri, washabiki wapo, wachezaji wapo, na wazee tunao, na soka tunalo la kutosha.
Wazee wapo.
Wapo wa kutosha.
Kwa nini umetangulia kusema wazee wapo?
Ah, wazee ndio wenyewe kila kitu. Na mji bila wazee hauna biashara na hauna maendeleo.
Mbande Kisewe ina wazee.
Siwe na wazee, wazee ndio kama unavyowaona na tunaendelea nao vizuri.
Wewe tunakuweka kundi gani, mzee kijana?
Mimi ni mzee. Mimi ni mzee.
Kwa hiyo jopo la wazee linahakikisha ushindi upo hapa.
Ushindi upo wa kutosha. Ushindi upo.
Wanakuita nani mzee?
Mimi naitwa almaarufu hapa naitwa Maganja.
Maganja.
Maganja, ila jina langu ni Jafari aka Mchopa.
Jafari aka Mchopa aka Maganja.
Ya, ndo jina
Sitaki kwenda sana kwenye Maganja. Mimi naishi hapa hapa.
Maganja ni jina tu katika, yani kwa Kingindo Maganja ni rafiki. Ya.
Mimi nikajua vitu vyetu.
Ah, sio kanielewa hivyo.
Rafiki Maganja.
Rafiki ni Maganja kwa Kingindo. Maganja ukisikia Maganja bore. Yani tunasalimiana. Maganja vipi? Rafiki vipi? Kitu kama hicho.
Bana, hapa jiografia ilivyokaa lazima nimfuate mtu mmoja mmoja. Jiografia iniruhusu. Unaitwa nani shehe?
Abduli.
Abduli ndo wewe?
Ya.
Niambie, msimu huu mpira upo hapa bwana Abdul?
Upo sana yani. Lazima kiumane mwaka huu. Ya. Upo.
Na lazima kiumane.
Lazima kiumane, lazima afe mtu.
Bana, kuna masoko amekupiga biti kama Kariakoo ndo anasema Mbande Kisewe si asubuhi.
Ya. Ilo soko wenyewe wanatujua. Yaani tukianza tembuli letu hamna ambaye anausumbua mwanzo mwisho. Tumejiandaa vizuri kwa kila hali na mali. Lazima kiumane.
Hii ni Mbande Kisewe.
Mbande Kisewe.
Bana, shukrani bwana Abdul. Bingoja niende kwa Mali. Mali, ulikuwa unazipiga nyingi umekimbia.
Ah, nipo kama kawaida.
Mambo vipi? Wanakuita nani wewe?
Wananiita wali maarufu Dula Mdenge Stone.
Dula Mdenge Stone.
Stone.
Hili jina lina jiwe la moto ndio wewe.
Jiwe la moto.
Hili jiwe la moto ni kwa sababu ya biashara ama nini?
Na hili kwa ajili ya kabila.
Hapo unapiga biashara gani shehe?
Nauza nyanya za jumla.
Unauza nyanya za jumla. Mpira upo hapa shehe?
Mpira upo na mpira tunao na mpira kweli tunao na tunania nao. Na mwaka huu natangaza kwa soko la kwetu la Mbande Kisewe ubingwa nje nje.
Bana, jiografia hainiruhusu kuendelea kupiga michongo mingi, naona kila mtu yuko na biashara zake, lakini tupige story na semaji kidogo hapa. Semaji, unaonaje hali hapa?
Kawaida.
Mpira utakuwepo hapa?
Mpira upo, ni kama tumekuja nyakati ambazo watu biashara ndo zimetamalaki, lakini mimi nataka nikuonyeshe tofauti kidogo. Unajua mimi na mahaba, mimi na ugonjwa kidogo na mafundi, naomba nikabidhi kitonge nikuonyeshe jambo. Bwana, hii ni Masoko Cup kwa mwaka 2026.
Ambapo tunasema hakika sisi ni familia. Ni backup support kubwa kabisa kutoka NSSF Tanzania ambao wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanalinda maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ni muhimu sana kujiwekea akiba ya sasa hivi na kwa ajili ya baadaye. Lakini pia tuko na Taifa Gas Tanzania ambapo tunahimizana kuhusiana na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Wakati nazungumza na Evans hapa alikuambia kwamba mimi na ugonjwa kidogo na mafundi, nikishaona watu wanauchezea mpira vizuri na kuwa na mahaba ambayo yanapitiliza wakati mwingine. Lete mali, lete mali, lete mali. Ngoja kidogo. Bwana njoo, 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 njoo. Oya, oya familia. Rama. Rama. Rama usifanye, shika mpira. Shika mpira Rama. Nataka unyonyeshe vitu kidogo. Dunia inataka ikuone hapo. Ehe. Wewe nionyeshe vitu hapo. Nimekuambia kwamba huku mafundi tunao. Sasa Rama nionyeshe vitu hapo. Onyesha vitu hapo. Onyesha vitu vya kwenye kabati. Bado leta mpira. Rama, onyesha vitu vya kwenye kabati vya mwisho vile kabisa. Oya. Bwana inakuaje? Kama kawa sana.
Fresh kabisa.
Unaitwaje?
Wanda J Kidi ila hapa bwana nitaolise.
J Kid. Bwana. Unajua Ulise ni mtu fulani. Hebu nipe advertise za uligoja. Ulise anakujega afu anafuta viatu kidogo. Kweli bwana. Bwana tuko na Ulise wa Mbande Kisewe, inakuaje?
Kama kawa.
Tunaendaje sasa kwenye mashindano?
Yaani hiyo watu kama te finali.
Sasa hii finali ya safari watacheza timu ngapi? Mara kila timu lazima itacheza finali.
Yaani uwezo ndo tunaongea, tukamate finali.
Unajua tumepita masoko kama 20 nyuma, kila timu inasema wanakwenda finali. Sasa labda tuandae finali ya timu zote sasa.
Uwezo ndo tutaongea. Uwezo tutaongea.
Mwisho wa siku uwezo. Huu hapa, huu hapa, huu hapa. Tuone uwezo hapo. Tulia, tulia tuonyeshe uwezo. Huu hapo. Bwana huyo ni Olise, Olise wa Mbande Kisewe. Vitu vipo bwana. Huyo mwenyekiti ujue. Mwenyekiti njoo, mwenyekiti njoo, njoo mwenyekiti njoo. Sasa mwenyekiti kavaa jezi ya Yanga ujue. Usitoke Olise, Olise njoo sasa bwana. Ujue mwenyekiti hapa sokoni una vijana wako wengi.
Yeah. Yaani nao.
Hawa ndio ambao watakwenda kutumika au mtakwenda kuchukua vijana wa mechi za maharage?
Kwanza kwa mfumo wetu unafahamu kila mwaka 2024, 2025, 2026 na nyingine, na tumeingia, tumeitika, tunakuja na kama kawaida yetu sisi vijana wetu kama wanavyosema wanaotumika ni vijana wetu wadogo wadogo kama kawaida yetu.
Ndio. Hii 26 nyingine. Ndio. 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 Vijana wa hapa hapa mtachukua vijana kutoka mbali.
Vijana wa hapa, kwa sababu ndani ya humu unaowaona ndio katika zile timu yetu.
Ndio.
Hiyo umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo katika grupu letu tunachokifanya tunaangalia kijana huyu, kijana huyu, kijana huyu leo umeenda kupiga.
Ndio.
Kesho kijana wewe, kijana wewe, kijana wewe unaenda kupiga.
Na mnao vijana wa kutosha.
Wa kutosha wapo. Kwa sababu hata ukiangalia tunachukua wale vijana tunawauza.
Ndio.
Kwa mwaka huu utakuta baadhi ya wengi wameondoka.
Ndio, ndio.
Wengi wamechukuliwa katika timu mbalimbali za mikoa.
Yule anacheza KMC nafikiri ametoka hapa.
Ametoka hapo hapo.
Nani anaikumbuka? Tondi, somebody Tondi, si ndio?
Wale wametoka hapa. Kuna mwingine ameenda Tabora.
Anaitwa nani Tondi? Tondi Junior, somebody Tondi Junior, si ndio?
Junior. Yeah. Wale wote wametoka katika timu hiyo.
Bwana ngoja kidogo. Bwana anachoongea chairman hapa si kama anaweka maneno mengi tu, lakini ipo mifano dhahiri kupitia mashindano haya ya Masoko Cup. Somebody Tondi Junior anazima pale KMC. Kuna kijana mwingine yuko timu gani?
Kuna Tabora.
Tabora, kwa maana ya TRA sasa hivi.
Yule kule na Doto wale wako wawili, nakumbuka wale wako wawili wale.
Wanatuanga TRA. Kwa hiyo hii ni platform kubwa, si platform ya masara. Kwa hiyo ikitumika vizuri kwa vijana, hakika kipo ambacho kitakuwa kinapatikana. Sasa kwa nafasi yako, wewe ni mzazi, wewe ni mlezi pia, unaweza ukazungumza na vijana wa timu yako na vijana wa timu nyingine kuhusiana na platform kubwa ya Masoko Cup.
Sawa, na nikumbusha watu wangu hapa. Wananiambia na mimi yule wa Mwanamongo ndio ametokea hapa.
Ndio.
Yaani ukichunguza sana wachezaji wengi sana.
Kwa Namungo?
Yeah. Yaani wachezaji wengi tu ukichukua. Na hao wanaowazungumza wote wanaenda kupikwa hapo, wakishapikwa hapo wanaenda.
Ndio.
Ndio maana sisi ukutu tunanunua ndondo.
Ndio, marage marage hamna nyie.
Mechi zote hamna. Wewe unakumbuka ile mechi iliyokapiga?
Ndio.
Yule aliyotoka Mtiba ndugu yangu yule tukatoka moja moja siku ile mechi.
Ndio, ndio, ndio.
Akaulizwa vipi akasema wamo humu. Yeah, sisi tuko hivyo.
Siri ya mafanikio ni nini?
Kila mafanikio kufanya mazoezi kwa kila siku wakiwa pamoja.
Ndio.
Ye timu inakuwa ni moja. Kocha ni huyo huyo anawatengeneza anaenda nao.
Ndio.
Sisi tunaangalia sabuni na nini na vitu vingine.
Ndio.
Maisha yanaenda wale vijana. Sababu ukitokea mnavyotoa nyinyi hivi mnavyochukua, pale wanakoonekana.
Ndio.
Yaani mpaka tunamaliza ligi wanachukuliwa. Sasa niambie katika Dar es Salaam timu gani mwachukua vijana ambao kawatengeneza katika Masoko Cup alafu wakaenda wakachukuliwa kama timu ya Mbande Kisewe.
Hongereni kwanza, mimi nitangulize hongera kwenu, mnafanya kazi kubwa. Ngoja kuna swali nikikuuliza wewe kama nitakukosea chairman.
Haya.
Na njoo njoo mkubwa.
Njoo. Mwenyekiti hapa nimemuuliza siri ya mafanikio, akasema kujituma, vijana wanakaa pamoja, mwalimu ni mmoja na kuna umoja hapa sokoni. Ni kama kuna kitu hajakizungumza mwenyekiti.
Mimi kama msemaji kiuhalisia, toka tumeanza kuingia katika mashindano haya, kadi misimu inavyozidi kubadilika, kuna vitu vingi ambavyo sisi tunavitengeneza kwenye timu yetu. Kwa kadi msimu unavyozidi kwenda, timu yetu inazidi kuimarika zaidi na zaidi. Na ni watazali.
Semaji, ngoja, semaji usizunguke sana. Chairman hapa amezungumza vitu vingi, kuna kitu kimoja mbona kama mnakiruka? Nyie mambo ya nje uwanja hamna, utamaduni nyie hamna.
Yaani hiyo ni kawaida kwetu. Yaani hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida kwetu.
Ndio, lazima ongee. Mimi ndo napenda watu wa kweli bwana.
Tunasema ule uhalisia.
Ndio.
Msimu uliopita tulishia katika hatua ile ni kwa sababu kuna mambo fulani ambayo sisi tulifanyeje?
Ndio. Ndio.
Tulifanyiwa na tulichelewa kuyafanya. Lakini msimu huu nje ya uwanja hiyo utamaduni wetu
Mambo yepi, mambo yepi? Utamaduni. Utamaduni ulikuwa mwingi kwa wapinzani.
utamaduni ulikuwa mwingi kwa wapinzani, lakini safari hii mizigo inatoka Kigoma.
Asante. Bwana, hiyo mjipange, nawaambia kwa mara nyingine tena.
Safari hii mizigo inatoka Kigoma na tumewaandaa vijana wetu vizuri kuweza kushindana katika mashindano haya.
Mizigo inayotoka Kigoma sio nyanya wala karoti. Utamaduni anawaambia ipo.
Mizigo ipo na wazee washatuweka chini, washatuambia nini ambacho inahitajika kukifanya kuitetea timu yetu, kwa sababu wapinzani wetu pia nao wana mambo yao chini ya kapeti.
Ndio. Kwanza usiondoke bwana, njoo bwana, unaenda wapi? Umesikia mambo mizigo unaondoka?
Wana mambo yao chini ya kapeti wapinzani wetu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kiasi kikubwa kufanya chini juu ili kuweza kuwadhibiti kile ambacho walichokifanya msimu uliopita.
Nani mnamtamani?
Tunamtamani sana Ilala, tunamtamani sana Ilala. Ilala aliongea shombo, Ilala aliongea mambo mengi, lakini mwisho wa siku mpira ulionekana. Mpira ulionekana.
Ilala ni kama inabidi wafanye namna nyingine, maana kila timu inasema inamtaka Ilala. Jana tulikuwa zetu hapo Keko, wakasema wao kama watu wacheza na Ilala wanaweza wasicheze mashindano kwa namna ambavyo wanamtamani Ilala.
Kwa sababu Ilala ni mjanja mjanja. Mchezo tulicheza na ulionekana.
Ndio.
Lakini kuna vitu kidogo ambavyo vilienda tofauti, ndio maana tukapata matokeo kama yale kwa Ilala.
Kuna vitu walifanya.
Lakini
Hizi ni salamu kutoka Mbande, watu wa Ilala mnahitajika. Wamesema liwalo la lio, wameshajua janja janja zenu, mnatumia utamaduni mwingi Ilala, kwa hiyo wanasema wamejipanga.
Kwanza wakae wakijua ukubwa wa soko sio ushindani wa kimpira.
Ndio. Ndio.
Tunajua mambo yao yote ambayo waliyofanya.
Kwa mnakubali kwamba Ilala soko kubwa.
Tunakubali kwamba Ilala ni soko kubwa Dar es Salaam, lakini pia sisi ni soko la pili kwa ukubwa linalokuja kwa kasi ndani ya Dar es Salaam.
Ndio.
Na tunajua mbinu zote ambazo walizozifanya Ilala mpaka sisi kupoteza.
Hapa sasa mnanichanganya. Unajua ukienda feri wanasema wao ndio soko kubwa. Ukienda Ilala wanasema wao ni soko kubwa kuliko yote. Ukienda Kariakoo wanasema wao ni soko kubwa. Sasa soko kubwa lipi?
Sisi ili soko letu ndo yani soko ambalo ni kubwa chipkizi, halina muda mrefu sana kama Ilala.
Nyinyi machipkizi.
Ilala ni mkongwe. Unajua kuna ukongwe na ukubwa. Ila sisi sasa sisi ni kama Mamelodi.
Nyinyi kama Azam sasa.
Ukileta Orlando, ukaleta na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs na Orlando ndio timu kubwa South Africa.
Wewe utanimalizia muda, ushaanza, acha mambo hayo bwana.
Lakini Orlando na Kaizer Chiefs ndio timu kubwa. Lakini Mamelodi kaja kafanya vitu vikubwa kuliko Orlando na Kaizer Chiefs. Kwa sisi ni kama Mamelodi.
Nilichogundua hapa Mbande, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nilichogundua hapa Mbande, mdomo upo. Mdomo wa kutosha. Faza njoo kidogo. Mkubwa vipi?
Ah, msafi.
Nani anazungumza kwanza?
Mimi naongea Ligogi hapa.
Nani?
Ligogi.
Una watu?
Watu ninao.
Watu wa kufanya kazi, sio watu tu.
Watu ninao.
Kweli?
Kweli kabisa. Watu ninao.
Sasa hapo unamtumia nani salamu hizi? Nani unamtamani?
Mimi natamani yoyote atakayekuwa yupo mbele yangu mimi namtamani.
Chapa.
Na chapa tu. Yoyote najiona yeye mwamba basi mimi namtaka.
Una huruma tena.
Sina huruma na mtu. Sina huruma na mtu.
Ndio wanakusikia.
Ndio nataka wanisikie. Na wajue kwamba huku sasa tunakokwenda sasa sehemu nyingine hii.
Ndio. Nyie ndo mkifungwa nyie mnatoka vichwa chini na manunguniko.
Sisi bado tukifungwa tunajua ndio kawaida matokeo ya mpira.
Ndio.
Kufungwa, kutoka sare na kushinda, yote yapo, lakini mimi mwaka huu nimejipanga kimpira.
Yote hapo. Mimi niwatakie kila la kheri.
Hamna tatizo.
Bwana, maneno wakati mwingine yakiwa mengi unaweza ukaharibu. Wanasema usinene ukamala. Lakini hapa wamezungumza vya kutosha. Ni Tambo kutoka Mbande Kisewe Market. Wanasema wako tayari na wanayo dhamira ya kwenda kufanya makubwa kwenye season hii ya 4 ya michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2026, ambapo tunasema sisi ni familia. Ni backup support kubwa kutoka NSSF Tanzania pamoja na Taifa Gas. Mimi ni shabiki wa timu mbalimbali Juma Abdurrahman, nyuma ya kamera ni professional Kim Magawa, alikuwa na Mr. Bunzi Evansi Liatu. Tunatoka hapa tunaelekea soko gani? Endelea kubaki nasi.
Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako la kuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia. Familia.